Ni kwa nini ulimwambia Shufaa kwamba babake Darwinji yuko hai ili hali dunia nzima inajua wazi kwamba alikufa?
Kwa sababu niliona mtu kama huyo hospitalini.
Kama huyo. Kwa hiyo huna uhakika. Hiyo ni story tu umetunga wewe, sio?
Sofia, you should understand kwa mimi ni mtu mzima na ninayokuambia ni ya ukweli.
Ukweli upi? Kama angekuwa hai basi hata sisi tungekuwa tunajua kwamba yuko hai.
Sofia, mbona unaongea tasifu ulikuwepo akiaga dunia?
Haya maongezi yanatupeleka wapi?
Hospitalini. Ningekuomba uende ufanye uchunguzi. Where he was admitted in the hospital for the last time.
Iwe kwamba hakufa, inawezekanaje?
What was that discussion about?
Ni Kathy ananiambia kwamba hapendi mimi na yeye tukijibizana. And yet yeye ndiye ameanzisha story.
Na mbona mmetaja hospitalini?
Yaani jambo la kunikera mimi wewe lako ni kusherehekea.
Sasa mpenzi, shida iko wapi? Si mimi pia ni mpenzi wako.
Shida ni kwamba Haluwa ni mke wangu wa ndoa na nafasi yake iko pale pale.
Sasa kama yeye mwenyewe ashaamua kuendeleza maisha yake, si nawe ufanye hivyo hivyo pia. Nioe.
Kuna tatizo. Nataka kujua haswa huyu Fataki nia yake kwa Haluwa ni gani?
Kwani humwamini wewe?
Yule jamaa hana ajenda nzuri kwa mtu yoyote yule.
Alafu ukishaijua utaniwa, please.
Siti, siwezi kukuahidi kitu chochote kwa sasa.
Mama, be less worried and relax.
How can I? What if they plan another hit?
Hapana, uchunguzi unaendelea and whoever did this to you atakamatwa.
Yes, but how soon?
I'm not sure. But one thing I'm sure about is that you're not the target.
How do you know? Ama umeongea na polisi?
Shufaa, wewe si mhalifu ama kuna mtu ako na kisasi na wewe ambaye sijui?
Hakuna.
And so, come here, mama.
Nitavuna nilichopanda, ukimeesha mahindi usitarajie matunda.
Everything's gonna be okay, sawa?
Itabidi nikuachishe kazi. Agreement yako na Mwero haikuwa inajulikana kwa ofisini.
Moja ana la kusimulia, mtawala pori lazima awe simba.